Sawa? Naonea sana huruma ndugu zangu.
Maswali hapo?
Ni mambumbumbu, sijui kwa nini.
Maswali hapo eh? Haya, wewe hujawahi kuona mtu kazaliwa wa kwanza afu akawa taira? Nakuuliza wewe.
Iko hivi, mimi nakwambiaje? Wana Simba Sports Club.
Sitakuuliza maswali ya msingi hayo.
Wana Simba
Hujawahi kuona mtu kazaliwa wa kwanza kuzaliwa katika familia afu akawa taira? Hujawahi kuona hiyo?
na ndo maana nawaelekeza wa vitu kama hivi hawaelewi. Sawa? Anachoniuliza na kitu ambacho kinatokea ni tofauti.
Kwa nini?
Sawa? Ndio hao mambumbumbu ambao waliaminishwa kwamba 4 ni bora kuliko 9. Si ndio hawa?
Haya, wewe.
Sawa, tulia nisikilize. Nyinyi ndio mliaminishwa kwamba 4 ni bora kuliko 9, si ndio nyinyi?
Ni sawa.
Leo hii unaaminishwa kwamba unakuja kumfunga MC Alger, tayari refa anapuliza kipenga, yeye ana pointi 1, wewe una.
Ni sawa.
Yaani wewe unaanzia nyuma kumfuata.
Ah, sasa nyamaza.
Kwani mwandishi,
Sawa?
Ah, kwa hiyo
Unaona?
subiri kwanza.
nyamaza. Kwa hiyo vipi? Tuingie uwanjani au tusiingie? Kwa mashauri wako wewe, tuambie kwanza.
Kuingia mnaingia, lakini msiaminishwe vitu ambavyo haviwezekani nyinyi mkaamini.
Kwani swala mbona wake mita 700?
Sawa? Ni kwamba wewe kama kiongozi wa Young African mwelekeze shabiki aelewe, aje uwanjani aelewa. Ndio hao hao ambao wachelee kudondoka kwenye majukwaa chini kwa kuzimia.
Nisikize nikwambie. Wewe, nisikize nikwambie.
Unamkurupua mama anauza vitumbua, anauza vitumbua Chamanzi Mbande, unamleta Benjamin Mkapa, unamwaminisha kwamba Yanga anakuja kupata matokeo, anakutana na mpinzani ambaye tayari ana pointi 1.
Kaka, naona hujanifahamu vizuri.
Ndio unifahamishe.
Mimi mara ya kwanza tukutana Mazembe hapa. Niliambia dunia na niliambia media. Si umeelewa? Nikamwambia leo nikimfagia Mazembe. Na kwa tumemfunga Mazembe, si malawe? Simbakishi mtu yote katika ardhi hii. Unaona huyu hajalijua bado, si umeelewa? Na mimi nimesemaje? Yanga hesabu zake za Kilatini. Hesabu za Kilatini daktari yote akiandika mwandiko. Wewe hata useme vipi huwezi kujua. Yanga katika kundi lake ni wa mwisho, sijui umeelewa? Lakini ukigeuza chini juu, wa mwisho na kwa kwanza, au unaogopa?
Shehe, sikiliza.
Huyu hakulijua somo hilo.
Hebu mlete kutuapa vyombo.
Yaani iko
Nyamaza nyamaza. Wewe umesema muda mwingi, subiri kwanza. Nimempiga Mazembe. Sawa bwana, na pointi 4. Nimeenda kumua Ibenge nyumbani kwake. Kono kono nimemtoa kwenye nyumba yake, kwenye mkono nimemtoa kwenye nyumba yake. Kazi mchezo hiyo.
Sikiliza.
Sasa huyu nyamaza kwanza. Huyu hawezi kuelewa. Sasa leo kaja nyumbani kwangu hapa, si umeelewa? Mimi nikimuua huyu, huyu ndio atanielewa, lakini bado hajanielewa bado, si umeelewa? Huyu yani hao kama Vietnam Simba. Unapiga lakini hawaelewi mpaka hivi sasa.
Moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha mimi kama mwana Simba au vilivyofurahisha baadhi ya mashabiki wa wana Simba ambao wanajua sports kama mimi. Sawa? Moja ya vitu ambavyo vilinifurahisha ni Yanga kupata matokeo mbele ya Ibenge. Sawa? Leo hii mimi na imani Mzalamu, Yanga singepata matokeo mbele ya Ibenge, mimi nisingemuona hapa. Kwa sababu nilijua ni mambumbumbu, wakipata matokeo kwa Ibenge watajazana hapa. Sasa ni vizuri waje wajazane leo ambapo wanafumuliwa wakiwa wanaona wenyewe. Sawa? Yaani ni vizuri ambapo wamekuja mashabiki wa mama wake zao, watoto, familia zao kuja kuiangalia timu yao inavyofumuliwa vizuri.
Oa, twende kwanza huku.
Ambapo wangefungwa kwa Ibenge leo usingemuona mwana Yanga yoyote.
Mwachie sana akatumaliza huyu.
Sawa? Usingemuona hapa. Kwa moja ya vitu ambavyo nilifurahisha kama mwana Simba ni Yanga kupata matokeo mbele ya Ibenge.
Bwana nisikilize, nisikilize kwanza.
Ambapo imetokea leo mimi nikamuona Yanga hapa.
Nisikilize kwanza. Wewe nisikilize. Kwanza katika nchi hii mwenye historia ya kupindua meza hapa kwa Mkapa ni Yanga peke yake. Huyu alipigwa kwa nani na Makilikili goli hizi mbili, wakajazana kwa uwanja chungu mzima, watu wanajua kwamba huko wanamaliza mechi. Walikuwa wanataka draw, wakapigwa lungu hizi tatu kama amesimama, mechi ikaisha hapo hapo. Sisi tunakwenda kwa Belouizdad mwaka jana tumepigwa lungu hizi lungu tatu kule Belouizdad. Tukajua tayari mechi tushamaliza. Mmemaliza kwenye mitandao kote na waandishi habari fake kwa washawaeka. Wanakwambia Yanga ameshamaliza mechi, hapa tunakuja wanakuja kuuliwa kwa Mkapa. Sisi tukampiga Belouizdad goli hizi. Goli hizi kama kasimama. TP Bangladesh Mazembe kwake tunatoka suluhu, wanajua hapa mechi tumemaliza. Mazembe akafa goli ngapi hapa? Tatu. Kwamba sisi na yeye historia yake ni tofauti. Yeye hapa kwa Mkapa ndo anatuzalilisha mara kibao. Makilikili amempiga lungu mbili kule kashinda yeye. Yaani kashinda yeye. Sio kasuluhu, kashinda goli hizi mbili na Makilikili. Kaja kupiga lungu nne, lungu tatu hapa kama kasimama. Muulize mwenye hiyo kweli sio kweli?
Moja ya vitu ambavyo
Hiyo kweli sio kweli? Jibu kwanza swali, kweli sio kweli?
hawajielewi ni kitu kimoja.
Kwanza jibu kwanza.
Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu ametuharibia wao.
Ai.
Kwa nini?
Wao ndio wameanza kuchafua uwanja wetu kwa kufungwa mechi za nyumbani.
Na nani?
Sawa?
Ndio hao ambao wametuulia slogan ya kwa Mkapa toki mtu.
Mechi gani?
Na nani?
Mechi gani?
Si ndio hao hawa?
Mechi gani?
Na nani?
Hao ndio ambao wamepigwa na Zanaco kwenye mechi ya kwanza,
Mechi
Sawa, sawa.
wamesahau.
sasa Makilikili kapigwa na nani?
Sawa? Mechi za kimichuano kimataifa hawa ndio wametuharibia slogan ya kwa Mkapa toki mtu.
Makilikili kapigwa na nani? Makilikili kampiga nani?
Unaona? Hawa ndio maana nimekwambia hivi. Mimi nikwambia tu kitu kimoja.
Makilikili kampiga nani? Mbona ajibu?
Nisio na maneno mengi. Nisio na maneno mengi. Mimi niwaambie tu kitu kimoja.
Makilikili kampiga nani?
Mimi nimefurahi na furahi kwa siku ya leo ambapo mnakuja kutwangwa hapa hapa kwa Mkapa, mpo wote mnaona, ambapo mngepigwa kule kwa Ibenge leo nisingeona. Kwa hiyo nafurahi, natamani niwaone baadaye, nikutane nao baadaye kama hivi, alafu niwaambie je, wamefurahi na kilichowakuta?
Kwanza nisikilize nisikilize. Kwanza klabu ambayo inaweza kumtoa, klabu ambayo inaweza kumtoa Mwarabu kwenye mashindano haya ni Yanga peke yake. Yanga kamtoa klabu Afrikani. Umeelewa vizuri? Yanga anakuja kumtoa na huyu Mwarabu ambaye tukatuweke historia nyingine, Mwarabu tunakuja kumtoa hatua hii ya makundi. Umeelewa vizuri? Yanga peke yake ambaye anakuja kupata matokeo ambao klabu Afrikani tumeenda kupata matokeo kwao, hapa tumetoka suluhu, kuliko tukaenda kupata goli moja kwao. Yanga peke yake ambaye mwenye historia hiyo, sio Simba.
Bwana Yanga kama sime. Mimi nataka tuvunje mkutano kaenda ajimwage. Yanga kama sime. Ugenini anakuua, ndani anakuua. Sijui umenielewa? Atubakishi mtu. Ila wao ukisizama na kuambiwa na nande kule, wewe sikiliza tu. Sijui umenielewa hapo? Yanga katika Afrika hii kwanza tishio. Sijui umeelewa? Yanga ni tishio kwa sababu Afrika nzima sasa hivi hakuna klabu hata kuongelea wanaiongelea Yanga. Hata leo hivi sasa hivi media zote ziko hapo. Upo? Sio mzaa mzaa hata siku moja. Hao tena kwambia wote wasikilize wanavyokuambia, lakini ukweli kabisa uko hapo leo. Sawa bwana. Sisi tunaweza kupata matokeo hapo, tunaweza kutoka hapa tukaenda hata Angola tukapata matokeo. Sio Simba, sawa bwana, au mtu mwingine yote. Sisi tunaweza, sisi kama Sime, hata Marekani sasa kupata matokeo. Lakini sisi timu wote katika nchi hii tunaweza kupata matokeo nchi ya nje. Hakuna shida baba. Usiku mchana mwema.